Najua umesikia taarifa ama jina la MASHOUD ABIOLA nawe ikakushangaza kidogo. Najua utakuwa umelisikia kutoka kwake Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga ambaye amefungiwa hivi sasa akiendelea kutumikia adhabu ya kifungo chake cha miaka 2, ambapo Haji Manara alizua mjadala katika mitandao ya kijamii hasa Instagram kwa kusema Simba wanawania hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza, huku akiendelea kusisitiza kwamba Simba hawajawahi kufika hatua ya fainali wala nusu fainali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Swala hili likamfanya mchambuzi wa soka pale EFM Jemedari Saidi kumjibu Haji Manara kwa kile alichokiandika na kukisema, ambapo Jemedari Saidi amechukulia hii kama ni dhihaka kwa Simba na kusema anashangazwa kuona pia Haji Manara alikuwa vipi msemaji katika klabu ya Simba ama kufanya kazi katika vilabu hivi viwili, kwani historia iko wazi kwamba Simba mwaka 74 walifika nusu fainali na kwenye mwaka 92 walifika fainali katika michuano ya Afrika. Sasa hili limemfanya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Azam FC Thabit Zakaria maarufu Zaka Zakazi kufunguka katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba mwanzo nilidhani watu wapo kwenye utani wao wa kawaida, lakini sasa naona kumbe hawajui kabisa, sio utani. Kufika nusu fainali, CAF wamesema Simba itafika nusu fainali yao kwa mara ya kwanza, yani CAF Champions League au kwa Kiswahili ligi ya mabingwa Afrika CAF. Ni kweli kwamba Simba haijawahi kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa, na sio tu Simba bali timu yoyote ya Tanzania. Zaka Zakazi ameendelea kusema, lakini hii ligi ya mabingwa ni mashindano yaliyoanzishwa mwaka 1997 yakichukua nafasi ya mashindano mengine ya klabu bingwa Afrika ambayo yalianza mwaka 1964 yakianzishwa na rais wa kwanza wa Ghana hayati Kwame Nkrumah. Kwenye hayo mashindano ya zamani, yani klabu bingwa Afrika, Simba ilifika nusu fainali mwaka 1974. Zaka Zakazi akaendelea kusema, tatizo ni kwamba vyombo vya habari vya Tanzania vimewazoesha walaji wa habari zao kusikia jina la klabu bingwa badala ya ligi ya mabingwa Afrika. Hiyo imesababisha watu kutojua tofauti ya ligi ya mabingwa na klabu bingwa. Klabu bingwa ni mashindano yanayoendeshwa kwa mtindo wa mtoano kuanzia mwanzo wa mashindano hadi fainali. Ligi ya mabingwa inaenda kwa hatua, mchujo, makundi, ambako inachezwa kwa mtindo wa ligi alafu ndio mtoano. Kushinda robo fainali ugenini, wakati Simba wanafika nusu fainali mwaka 1974 walishinda ugenini 2-1 mchezo wa robo fainali dhidi ya Hearts of Oak ya Ghana. Mabao ya Simba yalifungwa na Adam Sabu marehemu na Abdallah King Kibadeni. Kombe la CAF. Zaka akaendelea kusema, kama ambavyo Kwame Nkrumah alianzisha klabu bingwa Afrika, mashindano ya kombe la CAF ambayo yalianza mwaka 1992 yalianzishwa kwa udhamini wa mfanyabiashara na mwanasiasa kutoka Nigeria Chief MASHOUD ABIOLA. Hayo ndiyo mashindano ambayo Simba ilifika fainali mwaka 1993. Mashindano haya kama jina lake lilivyo, kombe la CAF, yalianzishwa maalumu kwa ajili ya timu zilizomaliza nafasi ya pili kwenye ligi zao. Wakati huo CAF ilikuwa na mashindano matatu: klabu bingwa Afrika ambayo yalihusisha mabingwa wa ligi za nchi za Afrika, kombe la washindi ambalo lilianza mwaka 1975 likishirikisha timu zilizotoa ubingwa wa kombe la FA kila nchi, halafu kombe la CAF kwa ajili ya washindi wa pili wa ligi. CAF ilianzisha mashindano haya kuiga mfumo wa UEFA ambao nao walikuwa na mashindano kama haya. Alichokiandika Zaka Zakazi, Hassan Bumbuli, msemaji wa zamani wa klabu ya Yanga, akakomenti hapa na kusema, akamtag Zaka Zakazi, akaandika, kwa hiyo hapa unamsema nani kati yao au umeamua kutoa elimu kwa umma? Lakini mimi nimeenda mbali zaidi, nimemtafuta gwiji wa soka wa Simba ambaye alikuwa kocha na alikuwa mchezaji wa klabu ya Simba, Abdallah King Kibadeni Mputa. Kama ulikuwa hujui, huyu ndio mchezaji ambaye alifunga hat-trick pekee katika mechi ya dabi ya Kariakoo, yani Simba na Yanga, na rekodi yake bado haijavunjwa mpaka hii leo. Alifunga hat-trick katika mechi ya watani wa jadi, na unakumbuka Mayele mara ya mwisho alifunga goli 2 tu kwenye dabi, hakufikia goli 3. Lakini Abdallah King Kibadeni Mputa mwaka 74 wakati Simba wanafika nusu fainali mashindano hayo yanayotajwa na Zaka za Kazi, yeye alikuwa ni mchezaji. Lakini mwaka 92 alikuwa ni kocha wa Simba, na kama ulikuwa hujui, wakati yeye akiwa kocha mkuu, msaidizi wake alikuwa ni kocha wa kigeni. Sasa Abdallah King Kibadeni Mputa, kwanza hebu tuambie, mechi ya Simba dhidi ya Wydad unaionaje hii?
Ya, mechi ni bado ngumu, lakini kwa performance ambayo tumeiona waliocheza Simba inatupa moyo kidogo, lakini swala sasa ya kujipanga sawa sawa, nafikiri benchi la ufundi lifanye kazi ya kuhakikisha kwamba hatutoruhusu goli kule mapema, ndio kazi ambayo iliyobakia, lakini na imani kwamba nafasi tunayo ya kuendelea.
Lakini watu wanasema Wydad kule nyumbani kwao waga wanawafunga watu 6-6 kule.
Sawa, lakini kwenye mpira halipo hilo. Kwa mazungumzo mnaweza mkazungumza, lakini uhalisia hiyo lazima mpige mtu goli 6 au si lazima ashinde. Tunaweza tukashinda hata kule, kwa sababu mpira ndivyo ulivyo. Kwa hiyo kikubwa ni benchi lile lifanye kazi vizuri na viongozi wahakikishe kwamba matakwa ya wachezaji yanatekelezwa ipasavyo. Mungu atatusaidia, tunaweza tukamalizia vizuri.
Idadi kubwa ya mashabiki unahisi haiwezi kuwa kitisho kwa wachezaji wa Simba?
Hapana, ukiwatizama wachezaji wote karibu wana uzoefu wa michezo, na hasa kwa kuwa ni kazi yako, mimi nafikiri wale wanajitambua nini kinachotakiwa yeye apate maendeleo, apate kufaidika katika kucheza kwake mpira. Kwa hiyo ni swala tu la kwamba ni kuwakumbusha tu wasije wakalala wakaona kwamba nyumbani tulifanya hivi basi huku tutapata kwa urahisi. Si rahisi. Ni swala la kuhakikisha kwamba kila mmoja anataka kujenga heshima yake kama mchezaji, na mwingine anataka kujenga heshima ya klabu yake na kujitia sokoni zaidi. Kadri watakavyokuwa bora zaidi ndivyo wanavyojitia sokoni. Mimi nafikiri hakuna shida ingawa tunakwenda ugenini.
Nikurejeshe nyuma kidogo, mwaka 1974 ulikuwa mchezaji wa Simba. Taarifa zilizopo hivi sasa, kuna migongano ya mawazo kwamba Simba hawakufika nusu fainali michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwani ile michuano mliofika ilikuwa ni michuano gani?
Na tulipita ni ilikuwa wakati wanaita CAF, ambao mpaka finali kombe la shirikisho hivyo, lakini mbadilisho wa zamani wakiita CAF Cup kitu kama hivyo, lakini tulifika hilo, hiyo ilikuwa 93 wakati mimi nafurahi, lakini wakati tunacheza tulishia robo finali 77, tulitolewa na Mehala Al-Kubra kwa njia ya penalty. Wakati nacheza tulishia Simba robo finali tukatolewa na Mehala Al-Kubra kwa penalty kwao. Alafu wakati nafundisha 93 kombe la CAF tulifika finali tukapoteza hapa nyumbani.
Kwa hiyo sio kweli kwamba hilo kombe lilikuwa la tajiri mmoja huko Nigeria?
Sio kweli. Hayo mazungumzo ya watu. Ni mazungumzo ya watu.
Lakini CAF wenyewe sasa wameandika kwenye website yao kwamba Simba wanapambania kuingia hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza. Maanake hizo rekodi za nyuma wao hawazitambui.
Sasa mimi siwezi nikabishana hivyo, lakini ninachojua mimi tulicheza kombe hilo wakati huo linaitwa CAF na tulimalizia kwenye nani hii, kwenye finali. Tulifungwa nyumbani na Stella Abidjan. Tulicheza kwao draw, hapo akaja kutufunga goli 2 si goli 3 kitu kama hicho. Lakini wakati huo likiitwa kombe la CAF. Hii CAF ukitafsiri hapo inaitwa nini?
Yes, huyo ni Abdallah King Kibadeni Mputa aliyekuwa kocha na mchezaji wa klabu ya Simba. Kama ulivyomsikia hapo, ameweka sawa juu ya mzozo huu ulioibuka mitandaoni. Endelea kufuatilia Khamsa TV kwa update zaidi, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo.
Khamsa TV, we are the best.